Farasi amekuwa rafiki mkubwa na mwaminifu wa binadamu tangu miaka 4000 na 2000 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Wanyama hawa wamekuwa wakiwahudumia binadamu katika shughuli mbalimbali, haswa kwenye mapigano makali ya enzi hizo mpaka kwenye maharusi ya ndoa za kifahari. Ili kuwafahamu vyema viumbe hawa, huna budi kuyafahamu mambo yafuatayo ambayo ni muhimu. Na jambo la kwanza, farasi ni mmoja kati ya wanyama wenye macho yenye sifa za ukubwa kuliko macho ya mnyama mwingine katika uso wa dunia. Na jambo la pili, kupitia ukubwa wa jicho hilo na sehemu lilipo, farasi ana uwezo wa kuona takriban nyuzi 360, hivyo kumfanya kuwa mnyama salama zaidi, kwani anaweza kuona hatari nyingi kwa wakati mmoja na vile vile kuzikwepa. Jambo la tatu, farasi ana misuli takriban 16 katika kila sikio lake, na hii humsaidia kuweza kuzungusha masikio yake katika nyuzi 180. Na jambo la nne, mara baada ya farasi jike kujifungua mtoto, kiumbe hicho kipya kina uwezo wa kuanza kukimbia baada ya masaa machache tu. Na jambo la tano, ukiona farasi ameweka pua yake juu na mdomo kaukenua kama anataka kucheka, huku fizi na meno yake yakionekana yote, jua anajaribu kunusa au kujua kama harufu hiyo ni nzuri au mbaya. Hali hiyo huitwa flehmen kwa kitaalamu. Jambo la sita, meno ya farasi yamechukua sehemu kubwa ya nafasi katika kichwa cha mnyama huyu zaidi hata ya ubongo. Jambo la saba, idadi ya meno yao katika kinywa chao inaweza kusaidia kujua kama farasi huyu ni wa kike au ni wa kiume. Farasi wa kiume huwa na meno takriban 40, ila farasi wa kike huwa na meno 36. Ingawa katika uhalisia mtu unajiuliza, natafuta nini ili kutambua jinsia kwa kutumia idadi ya meno wakati maungo yao yapo waziwazi tu. Hii njia hutumika mara nyingi endapo fuvu la farasi limeokotwa na maungo yake hayaonekani. Hivyo idadi ya meno inaweza kuwa msaada mkubwa katika kutambua jinsia husika ya mnyama huyo. Jambo la nane, farasi ni kiumbe wa ajabu. Awapo kwenye mbio, kwa mfano, kuna wakati miguu yake yote minne huacha ardhi kwa pamoja. Hii ilisemwa na mtaalam na mfugaji wa farasi aliyeitwa Leland Stanford na kuja kuthibitishwa na Eadweard Muybridge. Alifanikiwa kutambua hili na aliweka ushahidi baada ya kutumia kamera 24 huku akimpiga picha farasi aliyekuwa kwenye mbio kali aliyeitwa Sally Gardner. Jambo la tisa, farasi ana uwezo wa kulala akiwa amesimama au akiwa amelala chini, na tena anaweza kulala akiwa amesimama ila huota ndoto akiwa amelala tu. Jambo la 10, kuna farasi karne ya 19 aliitwa Old Bill, aliishi miaka 62. Jambo la 11, miaka ya 1867 na mwaka 1920 inasemekana idadi ya farasi iliongezeka duniani kutoka milioni 7 mpaka milioni 25. Na hii ni kutokana na maendeleo na kuongezeka kwa matumizi ya usafiri wa vyombo vya moto. Jambo la 12, viumbe hawa hutumia masikio, macho na pua kuelezea moods au hisia zao, na pia huwasilisha mawazo au hisia zao kwa kutumia muonekano wa sura. Jambo la 13, matumizi ya sauti tofauti tofauti ni muhimu sana kwa farasi. Mfano, dume ambalo huitwa stallion hutoa mlio mkubwa anapojiandaa kufanya mapenzi na mpenzi wake wa moyo. Wakati wa tendo hilo murua la utungaji wa mimba likiendelea, wenzake huwa kama walinzi, na ili kuwasiliana panapo hatari hutumia pua zao kwa kutoa aina fulani ya sauti ya kuhema na kuelewana. Jambo la 14, mara nyingi wakati wa kulala farasi hulala na mmoja huwa macho kwa ajili ya kusikiliza hatari yoyote. Jambo la 15, farasi aliyekomaa ubongo wake una uzito nusu ya ubongo wa mwanadamu mtu mzima kabisa. Jambo la 16, farasi hawezi kutapika hata kidogo. Jambo la 17, Farasi ana uwezo mzuri na mkubwa wa kutazama kwenye giza tofauti na macho ya mwanadamu. Hata hivyo, jicho hilo huchukua muda mrefu kujua hii ni rangi nyeusi au ni rangi fulani, tofauti na mwanadamu ipo fasta kabisa. Jambo la 18, farasi mmoja anakunywa maji kiasi cha lita 25 kwa siku. Jambo la 19, farasi ana uwezo wa kupandana na pundamilia ama punda wa kawaida na kuzaa watoto ambao wanakuwa crossbreed, yani uzazi mchanganyo. Mtoto zao la mchanganyo kati ya farasi na pundamilia anaitwa zoni, wakati pundamilia na farasi wakichangamana na kuzaa mtoto anaitwa zoz. Jambo la 20, ukitaka kujua kama farasi ni wa baridi au wa joto, basi mshike masikio. Hali hiyo utakayomkuta nayo ndiyo hiyo hiyo kwa mwili mzima kwa wakati huo. Jambo la 21, mara nyingi ukiona sikio la farasi limegeukia upande fulani, jua kwamba upande huo ndiyo farasi huyo anapoangalia kwa kutumia jicho la upande huo. Masikio yakielekea pande mbili tofauti, jua kwamba anatazama vitu viwili vya pande zote mbili kwa wakati mmoja. Jambo la 22, kwa siku farasi anazalisha galoni 10 za mate. Namba 23, farasi wanapenda sana kampani. Kama mmoja wao akafariki, basi huomboleza kifo chake. Jambo la 24, farasi wanapenda sana ladha tamtamu, hawapendi vitu vya ladha yenye uchachu ama uchungu. Jambo la 25, kuna farasi wa porini. Hawa hupendelea kutembelea katika makundi makundi ya farasi watano mpaka farasi 7. Farasi hawa mara nyingi huwa ni dume mmoja lenye kuongozana na msafara wa majike kadhaa, pia na watoto. Watoto dume wakitimiza umri wa miaka 2 hufukuzwa na baba yao na kwenda kuanzisha familia mpya. Na hayo ndiyo mambo mbalimbali kuhusu mnyama farasi. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story na vitu vingine.